RJ, it's your boy DR7. Daudi Arakilondo jina la kwenye ID, niite talented boy. Bwana, hii ni exclusive interview and this time around tupo na Hussein Machozi. Hussein Machozi kwa sasa yupo nje ya nchi, lakini kwa sababu sasa hivi dunia ipo kiganjani nini na Vodacom ameniwezesha mimi kunipa MB za kutosha kuweza kuperuzi mtandaoni, nikaona so kesi nikamvutia waya kupitia video call na tukapiga story. Bwana brother, umekuwa kimya sana kwenye game na nimeona moja comment ya shabiki zako kwenye moja ya posti zako kwamba anaulizia juu ya ngoma mpya, then ukamjibu umeamua kuwa shabiki kwa sasa. So ina maana ndio umeamua kuacha mziki, na ni nini sababu za ukimya wako wa muda mrefu?
Kuhusiana na ukimya wangu ni kwamba huwa sipendi sana kukurupuka. Isitoshe mimi ninaishi nje ya nchi. Swala la kukurupuka kwangu linakuwa litanikosti. Napenda sana kufanya kile kitu ambacho kinakuwepo leo, kesho na kesho kutwa na kizazi kingine. Kazi zangu zimekuwa haziwafikii sana mashabiki kutokana na ule ufuatiliaji wa karibu. Ufuatiliaji unanikosti sana, sina mtu wa karibu ambaye anafuatilia kazi zangu na vitu kama hivyo. Mpaka niwepo mwenyewe ndo nifuatilie. Na kukaa Tanzania, nikirudi Tanzania huwa nakaa mwezi, mwezi na nusu, ndo nimekaa sana. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa mwezi, mwezi na nusu kufuatilia kila kitu kikae sawa. Haiwezekani. Kwa hivyo unahitaji mtu karibu kuzifanya zile kazi na mtu mwenye kumwamini. Hapo sasa kwenye kumwamini mtu ndo kuna kuwaga mziki. Nani nitakayemwamini atakayeweza kuifanya hiyo kazi vile nitakavyo mimi na tusikwazane. Kibongo bongo tunafahamu, tunajijua, tunaishije, kila mtu anajua Mtanzania huwa yukoje. Kwa hivyo swala la kuaminiana kwa kweli ni gumu, ukizingatia nimeshapigwa sana, nishazulumiwa sana. Kwa hivyo najikuta kazi zinakuwa hazifiki, haziendi kwa walengo. Kwa hiyo huo ndio ukimya wangu, lakini sina kigezo kingine kwa sasa hivi. Sina chanzo, no, sio kigezo, sina sababu nyingine sasa hivi. Kiswahili kidogo kina joke. Sina sababu nyingine inanifanya niwe kimya. Ni ufuatiliaji wa karibu na kujua kazi zangu zinaendaje basi. Lakini kila kitu kiko poa, kila kitu kiko sawa. Ni hivyo tu. Hatupaswi kuwasikiliza mashabiki Instagram kufata kile ambacho wanataka wao kifuatwe. Yaani kukifanya kile ambacho kwake anahisi kiko sawa. Kwa sababu mashabiki wengi hawajui nini kinaendelea nyuma ya kapeti. Yaani chini ya kapeti ama nyuma ya pazia. Hawana wanachokijua. Kwa hivyo tuwe tunasikiliza, kama kuna la kufuata basi lifuatwe, na kama kuna cha kuacha kiachwe. Kwa sababu mtu anaweza kucomment anakuambia bwana, vipi bwana, mbona upo kimya, umeishiwa, umefulia? Anaenda direct kwenye jibu lake, kitu ambacho hajui wewe unafanya nini, uko wapi, una balance vipi mambo yako, yeye hajui. Anachojua tu kwa sababu jamaa tumemjua kwenye muziki basi ni mwanamuziki tu. Yaani ana kitu chochote anachokifanya. Ushanielewa? Ndio maana watu wengi wameshtushwa na comment ambayo mimi nimeijibu kwa shabiki mmoja Instagram. Aliniuliza akaniambia mbona upo kimya, nikamwambia nimeamua kuwa shabiki ili kusiwe kuna mjadala mkubwa, kwa sababu mjadala mkubwa unaweza ukazaa kitu kingine. Kwa hivyo niliamua kufupisha vile kwamba okay, nimeamua kuwa kimya kwa sababu sasa hivi nimekuwa shabiki. Nipo kimya kwa sababu nimeamua kuwa shabiki. Kwa hivyo tumalizie hapo mjadala. Ndio ikawa hivyo, lakini si kusema kwamba nimeamua kuwa shabiki ama muziki nimeacha. Mimi mwanamuziki, muziki upo kwenye damu na sitarajii kuacha leo ama kesho.
Pia nimeona umeposti clip ya mdada akicheza nyimbo fulani hivi then ukaweka hashtag ya walete. Je, hiyo ndio ngoma yako mpya? Na kama ni mpya, ni lini utaitambulisha rasmi?
Nimekuwa nikipost videos nyingi za marafiki zangu wengi wa kike na wa kiume wakiwa wanacheza na kuimba nyimbo zangu za zamani ama za sasa. Imekuwa ndo desturi yangu kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi nakuwa kimya, kwa hivyo nakuwa nikipata nafasi ya kufanya kitu kama hicho nafanya.
Kwa hivyo kiukweli hiyo ni ngoma mpya nimepost, huyo mdada anacheza, ni ngoma mpya. Ngoma haitwi Walete kama ulivyokuwa umesema, ina jina lake, na baada ya muda sio mrefu itatambulishwa na watu watajua hiyo ngoma inaitwaje na ikoje kwa masikio na kuona kwa macho. Yeah, iko hivyo.
Umekuwa ukiishi nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Ni mishe gani ambazo unazipiga huko na ama ni shows za mziki?
Ni swali ambalo limekuwa likijirudia sana kwangu, iwe ni Instagram, Facebook ama baadhi tu ya interviews ambazo huwa nazifanya, ni hili kwamba unaishi Italy unafanya nini? Wabongo wanataka kujua kile ambacho mtu anakifanya, awe kimya au awe anasikika. Kikweli ni kwamba maisha yangu mimi ndo najua, mimi ndo naelewa nini nafanya. Watanzania wamenijua kwenye muziki na nawaomba mnifuatilie kwenye muziki tu, lakini sio kwenye maisha yangu ya kawaida, kwa sababu kwenye maisha yangu ya kawaida ni mimi pekee ndo ninayehusika. Kwa hivyo ni swali nimeshalijibu sana, nimeshaeleza sana kitu gani nafanya na nini, lakini still watu wanaendelea kuuliza. Umeona? Kwa hivyo kwenye maisha yangu ya kawaida huwa sipendi kuwa watu wengine wajue mimi nafanya nini, ila napenda zaidi watu wanijue kwenye muziki kwa sababu ndo wamenijua huko. Si kwa ubaya. Lakini
Bwana bro, nimeona umetoa ushauri kwa Abdul Kiba, moja ya memba wa kundi la Kings Music. Ni kipi hasa kimepelekea wewe kutoa ushauri ule?
naomba nizungumze hii kifupi sana. Kutoa ushauri kwa mtu ama mwanamuziki ama binadamu mwenzangu si jambo baya, na kama kile ambacho nimekizungumza juu ya Abdul Kiba ni kibaya, basi naomba msamaha kwake pamoja na kwa mashabiki wake na watu wengine ambao wamechukulia tofauti, lakini sikuwa na lengo baya hata kidogo. Niliongea kwa sababu mimi ninaiona hiyo hali. Naiona kwamba akiwa kwenye kundi la Kings Music ana sound aje na akiwa peke yake ana sound aje. Watu wengi wanaijua na wamekaa kuongea mtaani tu kwamba anabebwa, anasaidiwa na kaka yake, hawawezi kufunguka na kumshauri. Lakini kama nimezungumza vibaya, nimeeleweka vibaya, naomba msamaha na haitojirudia kamwe.
Nite DR7 Daudi R Kilondo jina la kwenye ID. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile updates zote ambazo tunakuwa tukikuletea. Pia pita pita kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, andika Daudi Kileo. Until next time. Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.